Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Team Zari the Boss Lady wameweza kuposti pia picha za Zuchu na Diamond Platnumz ambazo Zuchu aliposti siku ya jana. Kwa mimi leo bwana, kazi yangu ni kupita tu kwa matimu pia kuangalia ni kitu gani ambacho wanakizungumza kuhusiana na uhusiano la Zuchu na Diamond Platnumz. So wameposti tu hapa alafu anakuja na kusema kwamba but sasa kwamba leo mchawi ni bando tu, but why no chemistry between them? So Team Zari wanasema ukimwangalia Diamond na Zuchu ni kama hakuna chemistry kati yao. Yani hakuna kule kuendana kati yao, hawaendani yani ni short. Kwamba hakuna chemistry, hakuna mpatano, hakuna mvuto, hakuna mwendano kati yao. Umeona bwana. So hawa ni Team Zari Boss Lady. Timu Hamisa wao wanasema Zuchu ni anang'ang'ania ndoa kweli kweli, lakini bwana hamtaki. Team Zari wanasema kwamba hawa wako kwenye mahusiano lakini no chemistry between them at all. Huyu akasema kwamba lo, sitaki nataka, anasema ufute picha, uunfollow, uandike gazeti, alafu baadaye unajitambulisha mwenyewe. Bora huwa kwamba bora huwa anakaa kimya, wamalizane ndani. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu ni kama sitaki nataka. Yani anaposti picha kwamba bwana wameachana, huyo huyo tena anaposti tena wamerudiana, huyo huyo yani yeye kila kitu ni yeye. Naona bwana, yani manake ni kwamba yani ni kama sitaki nataka. Yakasema pia kwamba akimalizana naye ndani nani atajua anatembea na boss. Yani hapo ni anajitahidi kweli kweli kuonesha wanawake wenzie kuwa yeye ndio anapendwa, kumbe hata yeye yuko kwa foleni. So huyu hapa shabiki wa kwanza ametoa ushauri kwamba Zuchu angekuwa anamalizana tu na Diamond ndani kwa ndani kuliko kuyaleta mitandaoni. Lakini huyu hapa anasema hapana, Zuchu hawezi kumalizana na Diamond ndani kwa ndani kwa anataka dunia ijue kuwa yeye ndo anatoka na Simba. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu akaja akasemaje? Huyu akaja akasema pia kwamba anatembeaje au wivu wangu nini? Yakasema kwamba sio wivu, Zuchu hana utulivu kabisa kwenye hili uhusiano. Alafu ni kama ameandika kidogo vitu ambavyo havieleweki. Yakasema kwamba wacha wewe. Anasema kwamba these two never left. Anasema kwamba it was Kiki. Anasema kwamba na damage control, but Zuchu is setting herself up. Next time she comes with her own stories. Anasema kwamba we will tell her to show them up. Yakaja akasema pia kwamba mtu na artist wake kwenye moja na mbili. Yakasema pia kwamba no chemistry at all. Yakasema kwamba back together, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba let me laugh. Yakasema kwamba Tanzanian girlfriend, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba wamependeza na nguo yao. Wenye chuki ndo tunaona hawajapendeza. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba king'ang'a kwenye moja na mbili guy. Akaja akasema kwamba beautiful couple, mimi naipenda jamani. So kuna wengine ni Team Zari lakini wanapenda hii couple, lakini kuna wengine ndo hivyo. Yani wao ni bora wanywe sumu. Lakini kuipenda hii couple hapana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Huyu akaja akasema pia kwamba utasema wanapendana kweli, kumbe wapo kibiashara, kikazi na kimasilahi zaidi. Kwamba bwana Zuchu na Diamond Platnumz ukiwaona utasema wanapendana kweli, kumbe wapo kibiashara, kikazi, kimasilahi zaidi. Yakasema kwamba kama ndoa yao vile. Yakasema kwamba acheni wivu jamani, na nyie muolewe. Anasema kwamba kwa nini jamani mnamuonea wivu mwenzenu? Waacheni bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona yakasema kwamba maneno Kwamba maneno hayawaishi nyie. Anasema kwamba kama nyie ndo mko kwenye nyayo zao. Anasema wivu tu. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond akimwacha Zuchu atafirisika. Anasema kwamba Zuchu anaibeba pakubwa WCB. Kitu ambacho watu wanasema sio kweli. Kwa WCB imekuwepo na imekuwa kubwa kabla ya Zuchu. Hivi mmeshaona Diamond Platnumz akisema hamuhitaji huyu binti zaidi ya watu wa pembeni kusema. Anasema kama angelikuwa hamuhitaji sasa hivi kwamba kama angekuwa hamuhitaji sasa hivi ashakuwa mbali, kwamba sasa hivi angeshakuwa mbali naye kama hao wanawake waliopita. Yakasema pia kwamba anasema kwamba anayekuhitaji kweli hawezi kukufanya udharirike vile. Binti analazimisha tu. Anasema kwamba picha yenyewe inaongea. Diamond Platnumz mikono ameigandisha tu, hataki hata kumshika. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema hayakuhusu kwa sababu kwamba kwa kweli anamdhalilisha sana. Anasema na hizo picha akaposti Zuchu tu, Diamond yeye kimya. Yakasema pia kwamba amekanwa bwana, si ndo tunajua kwamba tunakuchora tu hasidi. Ana maana gani huyu? Huyu akasema pia kwamba ila huyu kaka bwana angemuoa tu mwenzie. Anasema they look good together. Anasema mimi na homegirl wangu wacha tupambanie ndoa. Huyu akasema pia kwamba wacha tupambanie. Kwa sababu kwamba mistake atakayofanya Diamond Platnumz ni kumuoa Zuchu atajuta. Huyu akasema kwamba 100%. Kwa sababu kwamba na hawezi kuoa mwanamke yoyote, sio Zuchu wala nani. Huyu akasema pia kwamba huwezi jua uhusiano wao unahusiana na nini.